Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes, ebana, ni time nyingine tena ambayo na kubless kwa exclusive interview. Tuko na Mr. Pimbi. Ni kesi kwamba ulikuwa umemiss, basi details zake na busara zake ni hizi hapa, tunapiga naye story hapo, fahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mr. Pimbi, nataka nifahamu, au sio? Umekuwa ukionekana sana kwenye tamthilia, unafanya vizuri, watu majumbani huko wanakushuhudia sana, au sio? Mwaka 2024 ndo huu hapa. Watu wategemee ni kitu gani ambacho utakifanya kiukubwa zaidi kulinganisha na mwaka uliopita?
Nadhani ni kuboresha tu, kuboresha kwenye kazi zangu, ubunifu, kwenye kuigiza, lakini pia kujitahidi. Kuna kitu nahangaika nacho, mavazi ya kibodyguard, yale unayoyaona, ipo sehemu ambayo natakiwa kuboresha zaidi. Kwa hiyo mwaka 2024 nimefikiria kuboresha sana kwenye upande wa mavazi, lakini pia hata acting yangu, uigizaji kwa ujumla. Yeah, so mashabiki zangu wakae mkao wa kula, watafurahi zaidi zaidi tofauti na mwaka wa 2023.
Okay. Vipi kwa upande wa kazi zako sasa binafsi? Tulimfahamu Mr. Pimbi alikuwa anafanya kazi zake binafsi, anapost kwenye channel yake ya YouTube. Vipi kwa mwaka huu, mpango uko vipi kuendeleza zile kazi zako binafsi ambazo pia watu walikuwa wanakufahamia nazo toka huko nyuma?
Mpango upo na niko mbioni kufanya hicho kitu. Nimekuwa tu sijafanya kwa sababu ya nafasi. Unakimbizana na kazi ya Uba huku, mara huku kazi ya Rayvanny, mara Harmonize, mara hivi mara hivi. Kwa hiyo imekuwa ikiniwia ugumu sana, lakini pia bajeti ilikuwa ni kikwazo sana, kwa sababu nilikuwa natamani kufanya kitu ambacho tofauti na watu wengine wanachokifanya. Sasa ili ufanye kitu tofauti na watu wengine wanachokifanya, unahitaji mawazo mapya, lakini pia unahitaji ubunifu, lakini kitu cha mwisho unahitaji bajeti nzuri. Kwa hiyo na matumaini mwaka huu nitafanya hicho kitu na nitakifanya kwa bajeti nzuri tu na ubunifu mkubwa. Kwa hiyo mashabiki zangu wajiandae kupata kazi nzuri sana.
Okay. Wasanii ni wengi na mna majina makubwa. Pimbi unaonekana huba. Jina ni kubwa sana, watu wanakushuhudia sana kwenye tamthilia yako na wanapenda kile ambacho unafanya. Lakini kuna kitu ambacho nimefuatilia. Kwa nini watu wengi ambao mnaonekana kwenye tamthilia na ma legend wengi sana, ukija kwenye digital platform hizi hawafanyi vizuri, wanafanya tu kwenye sinema kubwa tu, maybe tamthilia, vitu kama hivyo, lakini ukija kwenye digital platform, mitandao ya kijamii, mfano kama YouTube, hamfanyi vizuri. Changamoto ni ipi?
Changamoto ni moja tu, ni kwamba nimeshawahi kulizungumza hili sehemu na leo tena nitalirudia tena kulizungumza. Wasanii wa movie hatujachangamka. Huo ndio uhalisia. Waliochangamka ni wachache sana. Na kuchangamka namaanisha kuchangamka vipi? Unaona hizi stories za DJ7 Harmonize, hizi stories za Diamond, sijui Zuchu, stories za Rayvanny, Faima, mara wameachana, mara hivi, mama blokiana, mara hivi. Hizi ni story ambazo hazisaidii kukuza mziki, lakini zinawachangamsha, zinafanya watu wazidi kuwafuatilia kwa ukaribu zaidi. Kitendo hicho kinafanya digital platform zenu kufuatiliwa zaidi. Si unanielewa? Kwa hivi vitu ama hizi radha za story na skendo tofauti tofauti zimepungua kwenye Bongo Movie. Hapo awali zilikuwepo. Kanumba alikuwa na story, mara anatoka na Johari, mara anatoka na Ezekiel, mara anatoka na Wolper, story zilikuwa ni nyingi. Umeelewa? Ili ufuatiliwe lazima uhakikishe una story za kutosha, ili angalau hizi digital platforms, YouTube ufuatiliwe vizuri. Lazima mtengeneze story tofauti tofauti. Umeelewa? Unamwona Haji Manara saizi anafuatiliwa, anafanya vizuri. Imagine angekuwa amekaa hajatengeneza hana story na yule Zailista, ingekuwaje? Umeelewa? Mmoja ya watu ambao mimi na appreciate sana Haji Manara. Sana sana sana. Yule jamaa ni genius kweli kweli. Angalia ule ubunifu na nini, na anaenda na issue ya Zailista mpaka pale itakapokauka utamu, anatafuta idea nyingine.
Turudi katika upande wa kazi na upande wa views. Nyinyi wasanii wakubwa ambao mmekuwa mkionekana kwenye tamthilia, mnakuwa mnapitwa na content creator ambao content zao wanaziposti YouTube pamoja na TikTok. Kwa nini huku la mfano kama YouTube? Kwa nini Mr. Pimbi, JB, Gabo, Duma Na wasanii wengine wakubwa wanashindwa kupata views huku YouTube, mnakimbizwa na watoto wadogo.
Wasanii wengi tulidharau sisi waigizaji ambao tuko kwenye tamthilia, tulidharau YouTube channel, tukaona kama sio sehemu ya kupata hela. Yaani mtu alikuwa anachungulia anaona sasa huku na hela kweli huku. Ile hali ya kufikiria kwamba huku unaweza ukapata hela kuliko unaipata DSTV, huku unaweza kupata hela tofauti na unaipata Azam TV, Star Times, sijui wapi. Ile fikra wasanii wengi wa Bongo Movie hatukuwa nayo, hususan wale ambao tupo kwenye hizi series na vitu vingine, hatukuwa na hiyo fikra. Kwa hiyo unaona taratibu watu wameanza kufunguka. JB umeona amefungua YouTube channel yake, inafanya vizuri. Naenda kwa Ray sasa hivi amefungua YouTube channel yake, inafanya vizuri. Kwa hiyo watu wamezinduka sasa saizi. Umeona sio kweli watoto wadogo hawa wanatupita hawa. Haiwezekani. Wameanza kuchangamka. Kwa hiyo najua taratibu taratibu mpaka tunafika mwisho wa mwaka 2024 tutazungumza story tofauti kabisa kuhusiana na wasanii wakubwa ambao wako kwenye tamthilia, lakini pia wana majina makubwa ambao views zao haziendi sana kwenye YouTube na hawafanyi vizuri kwenye hizo digital platform. Na imani mpaka kufika mwisho wa mwaka huu 2024 utakuja kuniambia Mr. Pimbi uliongea kitu sahihi.
Wasanii wa Bongo Movie ukiwemo wewe Mr. Pimbi, mnajisikiaje pale mnapoona mtu kama Clam anafanya vizuri sana, anawapita views, content zake zinapata views wengi milioni, mnajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri. Najisikia vizuri kwa sababu ni mapinduzi ya industry yanafanyika. Lazima vije vizazi vipya vifanye vizuri. Wale kina Clam ni vizazi vipya, akili zao bado hazijachanganya vitu vingi sana. Lakini pia ukiangalia kina Clam ni wabunifu wale vijana. Wanafanya vizuri, very creative, wana bidii ya kazi, wana nidhamu ya kazi, na ndio maana wanafanya vizuri. Kwangu mimi najisikia vizuri kwa sababu tunapata wakombozi wapya kwenye industry ya filamu. Umeelewa? Nowadays unaweza ukamuona Clam akawakimbiza wasanii wakubwa wa Bongo Flava kwenye views. Wanawakimbiza wakina Clam, wakina Steve Mweusi, wakina Ndalo. Wapo vijana wengi wanafanya vizuri na wanawakimbiza wasanii wa Bongo Flava wengi tu, wana majina makubwa, lakini wanawazidi views na wanawazidi income ya kwenye YouTube. Juzi nipata rekodi ya Clam Vevo amepokea almost milioni 40 within a month. Ukinitafutia milioni 45. Ukinitafutia msanii wa Bongo Flava anayepata YouTube kwa mwezi milioni 45, utawahesabu kwa tochi. Huenda wakawa wawili au mmoja. Kwa hiyo haya ni mapinduzi kwenye industry yetu ya Bongo Movie, na mimi binafsi nafurahi kwa sababu tunahitaji watu waje wafanye mapinduzi. Sisi inawezekana tumeshindwa, tumeishia kule kwenye series na movie. Haimaanishi industry ife. Wamekuja wakina Ndalo, wamekuja wakina Steve Mweusi, wamekuja wakina Clam Vevo, wakina nani, Shafi Comedian, wako wasanii wengi wanafanya vizuri. Mimi binafsi nasikia faraja sana.
Na namna yote Mr. Pimbi, nyinyi Bongo Movie ama Mr. Pimbi anamuonea wivu Clam, wakina Steve, wakina Ndalo, mnasema hawa ni wasanii wa YouTube tu.
No, mimi niko tofauti na watu wengi sana. Of course kuna wasanii wengine wanachukia kuona mapinduzi ya kina Ndalo, wakina Steve, wakina Clam Vevo, wakina Shafi Comedian na wasanii wengine, wakina Mr. Mwanya. Wapo, kuna kizazi sasa hivi kipya kinafanya vitu vizuri sana YouTube. Mimi sichukii. Mimi napenda sana na ndio maana hapa niko tayari nazungumza. Napenda sana mapinduzi kwa sababu unajua industry yetu ya Bongo Movie in general ilichukiwa. Na kuna watu walikuwa na idharau. Na kuna watu walikuwa wanaona ukiwa Bongo Movie basi ujue wewe huwezi kupata hela sana. Umeelewa? Lakini ukiangalia kina Clam Vevo saizi wanapiga hela kweli kweli. Ni kitu kizuri na ni mapinduzi makubwa sana. Nilisikia Clam Vevo aliweka rekodi ya kuingiza milioni 45 ndani ya mwezi mmoja. Ni mapinduzi makubwa. Ukinitafutia wasanii wa Bongo Flava, hawa kina Diamond, wakina Harmonize, wakina Rayvanny, hawa inawezekana hata wao hawaingizi hicho kiasi kwa YouTube ndani ya mwezi mmoja. Inawezekana ukifanya milioni 45 sio mchezo. Inawezekana ukiwauliza hawaingizi hicho kiasi. Kwa hiyo haya ni mapinduzi makubwa.
Sisi wasanii wengine wakongwe ambao tuko muda mrefu, hatuko YouTube, tuko kwenye tamthilia na movie za kawaida, tunapaswa kujivunia hawa wakina Ndaro, wakina Steve Mweusi, wakina Clam Vevo na wengine wote niliowataja, wakina Mr. Mwanya. Tujivunie hawa kwa sababu wanaokomboa industry. Leo ukiangalia YouTube, vijana wengi sana wamejiajiri huko YouTube wa Bongo Movie ambao walikuwa wamepoteza ajira. Lakini pia kitu kingine nikwambie, ilikuwa ili upate hela lazima ufike level ya JB, lazima ufike level ya Kanumba, marehemu Kanumba, Ray, ndo na wewe uanze kupata hela. Lakini siku hizi mtu anafungua YouTube channel yake, anaweka bidii ya kazi, anajibidisha katika kazi, anaingiza hela ambayo hata JB huenda haiingizi kwa mwezi. Anaingiza hela ambayo hata Ray haiingizi kwa mwezi. Ni mapinduzi, na mimi binafsi nafurahia haya mapinduzi. Waongezeke wasanii wawe wengi, na sisi Bongo Movie iwe ni industry ambayo ukiingia watu wanafanya vizuri, wanapata pesa, wanapiga hela na maisha yanaendelea. Namna ya kutokomeza upatikanaji wa ajira ni kufurahia mapinduzi kama haya na kuwa-inspire vijana wengine waingie wafanye, ili tutokomeze tatizo la ajira katika nchi yetu.
Ni sahihi kwa watu wengine ambao wanampa Clown Clam kwa kusema kwamba yeye saizi ndo king wa Bongo Movie?
Of course. Of course. Lakini kwenye YouTube.
Kwa nini sio Bongo Movie ni general?
In general, kuna sehemu kazi ya Clam Vevo haifiki. Umeelewa?
Sehemu gani hiyo?
Asante sana. Kuna klasi fulani wao wako busy na Netflix. Wako busy na Netflix. Si umeelewa? Kuna familia fulani iko busy na Netflix. Hawana habari na YouTube, hawana habari na nini, hawana habari. Kwa Clam Vevo hawezi kuwafikia. Kuna kizazi fulani chenyewe kinaamini on DSTV tu. Clam Vevo hawezi kuwafikia hao watu. Kuna kizazi kinaamini kwenye Azam TV tu. Clam Vevo hana hao watu. Kwa hiyo Clam Vevo ni msanii mzuri, anafanya vizuri, lakini on YouTube platform. Umeelewa? Na anafanya vizuri. Kwa hiyo tunamuombea, na mimi kama atanisikiliza Clam Vevo aanze sasa kubadilisha vitu, asogee, apige, aje hata Azam, atoke hapo apeleke project zake DSTV. Huko ndo kukua. Ukisikia kukua sasa ndo huko. Kwa maana kwamba umeteka kizazi cha YouTube, kina kizazi chake. Umekiteka kile kizazi cha YouTube chote. Umeshakiteka. Njoo uteke kizazi cha Azam TV. Kuna watu wanaofuatilia mpira huko Azam TV, hawafuatilii YouTube, wote wako busy. Njoo uteke. Kuna watu wako vijijini hawana smartphone, wana simu za tochi. Wanaenda kwenye vibanda umiza kuangalia tamthilia Azam TV na DSTV. Wale watu Clam wanawakosa. Kwa hiyo kwangu mimi as Mr. Pimbi namshauri aanze sasa kufikiria kuteka soko jingine, huku asiache. Lakini sio mbaya kutengeneza project moja moja ukaanza kuteka soko lingine pia.
Mr. Pimbi, tumalizie kwa hili hapa. Huwa unazitazama kazi za Clam, na kama unazitazama ni kazi ipi ambayo ilikuvutia zaidi, ama ndo una scroll tu kuzipitiliza?
Hamna, nafuatilia sana, nafuatilia. Nadhani kazi ya Clam Vevo iliyofanya vizuri na ambayo imeshawishi sana, zote zimefanya vizuri. Lakini Snake Boy is the best. Snake Boy imekuwa the best sana. Imekuwa the best. Imekuwa the best kwa sababu pia, lakini hata ile ya wafungwa wafungwa ile inaitwaje nimesahau.
Best friend.
Best Friend ni nzuri sana. Idea yake kali. Kwanza ule uchizi uchizi ule hatari sana. Ni watu wachache sana wanaweza kufanya vile. Ubunifu nadhani kwa Clam Vevo ulianzia hapo. Ule ufungwa ufungwa akatoka hapo amekuja amepiga Snake Boy. Fantastic. Kwa kwangu mimi ile Best Friend na Snake Boy, lakini Snake Boy is the best. Lakini kwa ubunifu, tukisemea ubunifu kwa sisi tunaojua ideas, Best Friend is the best. Lakini kwenye soko Snake Boy is the best.
Shukrani sana kwa time yako.
Shukrani mzee baba.